Lakini wakati mwingine ni akili yetu inakuwaga ndogo wakati fulani. Kwa sababu nilikuwa nawaambia pale kanisani kwetu Utawala, mara mimi Mkristo wa Utawala nayekaa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinishawishi, I can make this church to me. Ndio maana unaona Kokonyo amekuja kufuatilia ili aone na hapa nageuka, yani aone amenileta, anaondoka na mimi. Hata sana nisije nikapokelewa nikawa hii kanisa ikawa la kwangu. Lakini marafiki wa mlezi wangu Kokonyo ni marafiki zangu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilichotaka kusema, nilikuwa nawaambia pale Utawala kwamba Mungu alivyotuweka, ametuweka kiasi kwamba hakuna mtu anaishi maisha tofauti na wengine. Yaani sisi wote we are same. Yaani akili yako ndio ilivyo ndogo, unajiona uko tofauti na wengine. Lakini Mungu alivyoiseti dunia, ameiseti sisi wote tufanane. Hakuna utakayeishi tofauti na wengine. Kwenye mindset yako utajiona uko tofauti na wengine. Lakini kwenye reality hakuna maisha utaishi tofauti na wengine. Wote tuko sawa, tuko sawa kabisa. Unasema mchungaji, tuko tofauti bwana. Wengine tumejenga ghorofa. Director wangu ana kanyumba kazuri. Kako na kagorofa. Lakini kwenye ile ghorofa ana chumba hiki kimoja tu. Hivyo vingine vyote anatuonyesha tu, kingine hiki, kingine hiki, kingine hiki. Lakini ukimuuliza cha kwake kabisa ni kimoja tu. Sasa tofauti yake na aliye rent one room na yeye tofauti ni ipi? Kwa hivi vingine naangalia tu na macho. Yaani amejenga nyumba kubwa lakini amesumbukia wengine. Yeye amebaki kwenye system one room. Amen. Ana magari kama mangapi hivi pale nyumbani. Lakini akitaka kutoka hawezi kuendesha yote, kwamba mguu mmoja unakanyaga clutch gari hii, mguu mmoja. Yaani atasafiri na gari moja tu. Na kiujumla wote tuna magari, tofauti ni parking. Kwamba kuna wengine tunapaki nyumbani, wengine wanapaki huko kwingine. Na wale wanaotusaidia kupaki huwa tunawalipa fare kwamba asante kwa kupaki, asante kwa kutengeneza, lakini nipeleke Nairobi. Anakupeleka Nairobi, unamwambia nishushe Utawala. Anakushusha, unamwambia haya, take care, hiyo gari iwe sawa. Kwa hiyo wote tuna magari, ila inategemea unapaki nyumbani au unapaki kwa jirani. Amen. Ndio, yani duniani tumesetiwa wote tufanane. Ndio maana hata kama una suti 200, tunayotaka kukuona nayo ni moja tu. Usemi huwezi kusema mimi ni tajiri na suti nyingi, unavaa ya kwanza, unavaa ya pili, unavaa ya tatu. Tutakupeleka hospital kwamba wewe hauko sawa kwa sababu unakiuka taratibu za Mungu alivyoziseti. Yaani uwe na viatu vingi, ni viwili tu, mguu wa kushoto na kulia. Hivyo vingine acha kwenye makabati, endelea kuvitunza. Lakini barabarani tukuone na mguu wa kushoto na Amen. Unanielewa? Yaani hatuwe na mali kiasi gani, huwezi kusema mimi nitakula pleti 5. Hamna. Sahani ni hii. Tena bahati mbaya sana niliwahi kusema pale tulipokuwa na crusade. Nikasema bahati mbaya wenye fedha nyingi hawali sana. Yaani ukitaka maisha ya mtu kuyadefine, mwangalie upakuaji wake wa chakula. Yaani mkiwa kwenye meeting, kwenye vikao, kwenye nini, yaani namna anavyopakua chakula ina define maisha yake yakoje. Wale wenye maisha mazuri ataweka kamguu kamoja kakuku, kamchele kidogo na kanini kidogo, anaenda kukaa. Lakini wale ambao hatuna uhakika wa kesho, tunaliambia tumbo tulia. Hapa tumepata neema, Na hatujui tutaipata lini tena. Kwa hiyo pakua kwa uwezo wako wote. Unaona mtu anamtengeneza kuku mzima kwenye sahani, maana mguu wa kushoto upo, wa kulia upo, kidale kipo, sijui nini ipo. Yaani kinachokosekana ni miguu na utumbo. Mpaka wale waliosimama mbele ya mahotpot wanamuuliza, can we tukuongeze sahani nyingine? Maana unaonekana kama hiyo haitatosha. Anafika kwenye vinywaji anaona vyote vinafaa. Kuna juice anaitamani, kuna hiki anatamani, kuna hiki utasikia nipe juice wakati najiandaa kupokea na, kwa sababu hana uhakika. Amen. Lakini pamoja na hayo utaweka rumbesa, utaweka mlima, lakini unashangaa tu chakula kinabaki. Ndio maana siku hizi wamama wengi wanatumia akili mbadala, akili ya ziada. Wanapokwenda kwenye masherehe sherehe wanakuja na mkoba mkubwa kubwa kidogo. Unajiuliza, hivi kwenye sherehe mkoba utafikia nenda kwa mama mkwe, mother in law au wapi? Si anakuja kwenye sherehe, huu mkoba una kazi yake, subiri baadaye. Atakapokula yale vile vinabaki anatumbukiza tu. Tujuisi tu anasokomeza tu. Unashangaa alikuja mwepesi anashuka nao, anaenda mkoba wa mama. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu huwezi kuishi tofauti na sisi. Huwezi. Ndio maana wote tuna hofu ya kifo. Yaani huwezi kusema mimi si hofu ya kifo. Vinginevyo nyumba yako isingekuwa na makufuli na magrii na mafensi. Wote tuna hofu kufa, wote tuna hofu kuugua, wote yani tuko sawa. Sasa akili yako ikikwambia wewe uko tofauti na sisi, ni ulimbukeni. Ulimbukeni yani ni akili ambayo mtu anapata mafanikio ya ghafla alafu analewa. Huo ndio unaitwa ulimbukeni. Nakumbuka mimi niliponunua gari mara ya kwanza nilikuwa limbukeni. Yaani nashusha mpaka kioo alafu watu waniangalie. Alafu sasa nashangaa hata hawaniangalii. Yaani hata hawa, kwa sababu wenye magari waliotangulia ni wengi, kwa hiyo watu wameshaona ni kitu cha kawaida. Lakini nasema hivi hawajui kwamba mimi hii ndio mara ya kwanza naendesha. Mbona hata hawanishangai hata kidogo? Angalau nitiwe moyo kwamba nimefanya kitu cha tofauti. Ulimbukeni. Mwahi kumuona mtu amefunga nani kwenye gari yake aram, yani hazimi gari akiwa hapo, anaenda mpaka pale kidogo ndo tete, alafu watu waone. Ulimbukeni. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa limbukeni kufikiri unaishi maisha ya tofauti na sisi. Mwambie jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa kawaida sana. Mwambie wewe ni mtu wa kawaida sana. Ukijiona matawi ni wewe, sisi tunakuona wa kawaida sana. Amen. Nilikuwa nakukusanya kusanya ili ufike ujue ndio tunaanza. Haya. Umekuja na Biblia? Iko kwa simu au una hard copy au soft copy? Una soft hard. Kuna mtu mmoja aliniambia watu wanaosoma Biblia za kwenye simu hizo sio Biblia kabisa, huo ni upagani. Sasa nikamwambia ile ndio original, ile yako hard copy ni photocopy iliyotoka kwenye original kwenye soft copy. Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia ni kabla hawaja print ilikaa kwanza kwenye soft copy ndio wakaleta kwenye hard copy hiyo ya kwako. Sasa hiyo ya kwako ndio copy. Original ni ile iliyo kwenye simu, iliyo kwenye laptop, iliyo kwenye nini. Sasa asante umenifungua. Si unajua kuna watu wanaokoka hata kuliko Yesu mwenyewe. Kwa kila kitu yani anaokoka anapitiliza. Mtu mmoja alikuta vijana wanacheza muziki akasema unaona? Yani wanafanya vitu Mungu hapendi. Nikamuuliza ulionana naye wapi? Alikwambia sipendi watu wakicheza. Yaani kuna watu wana kiherehere, anajifanya sekretari wa Mungu wa kumwamulia mambo ambayo Mungu anatakiwa apende na asiyopenda. Yaani kama vile Mungu anatumia ubongo wake na ufahamu kujifanyia maamuzi. Yaani kuna watu wa ajabu, anamposesi Mungu kwamba ni wa kwake, kiasi kwamba asichokipenda ndicho ambacho Mungu hakipendi.
Unajua Mungu anaitwa Mungu wa majeshi, Mungu wa mataifa mbalimbali, kwa sababu anaenjoy uumbaji wake wa staili mbalimbali. Ndio maana Wamasai wanacheza, wanaruka juu, wanashuka. Ndio maana wengine wanacheza, wanatikisa mabega, wengine wanacheza miguu, wengine staili mbalimbali. Yaani wote, kila mmoja anapenda kufurahi na kucheza mbele ya baba yake. Sasa unatuchagulia staili we nani? Amen. Hatukikwazika, unakwazika kama nani? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nisome maandiko ambayo nataka leo tujaribu kuchambua. Jana wale ambao walikuwepo, wangapi hawakuwepo jana? Mchungaji ameuliza, yani jana ukuwepo, leo umepata nafasi. Nyosha tu, kwa sababu hata sura inaonyesha ukuwepo jana. Amen. Wangapi tulikuwepo jana? Wangapi jana na leo pia hatupo? Maana kuna watu kokote hawajanyosha, maana yake kote kote hawapo. Amen. Jana tulikuwa tumesoma kitabu kile cha Isaya. Unakumbuka? Isaya mlango wa kwanza mstari wa 10 na ngapi? 19 na 20. Ingawa 20 mliusukuma nyie wenyewe. Mimi nilitaka tuishie 19. Nyie mkalazimisha tusome ule wa 20. Maana mimi nilikuwa naogopa yale mapanga. Ule. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, tulisoma kitabu kile cha Isaya mlango ule wa kwanza mstari ule wa 10 na ngapi? 19. Sasa ule mstari ule wa mstari ule wa 19 ndio angalau kidogo una faraja. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kamstari kazuri sana. Sasa 20 ndio nyie mliolazimisha sasa. Anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa nini? Kwa upanga. Sasa mimi sikutaka kusema hayo, maana kinywa cha Bwana kimefanyaje? Amen. Lakini tulichokuwa, yani pointi yetu ambayo tunaendelea nayo kwenye semina na crusade hii ya ndani, tunataka tuone kwa nini asilimia kubwa ya watu wengi ni wepesi kukubali, lakini sio kufanyaje? Sio kutii. Yaani hapa neno la Mungu linasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Na sisi tunayatamani sana hayo mema ya nchi. Siku moja nitayafafanua hayo mema ya nchi maana yake nini, ili tuweze kulielewa vizuri somo. Lakini kwanza nikupe utangulizi huu ambao unaendelea nao. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba mkikubali na kutii, kwa nini ameweka maneno mawili? Kwa sababu kabla ya kutii si lazima ukubali. Na ukikubali usipotii, kule kukubali kwako yani hakujakaa sawa. Yesu aliwahi kutoa mifano fulani hivi, anasema kuna mtu anasema utafanya hivi, anasema ndio, lakini hafanyi. Unajua nilisema jana, hakuna kitu kinaumiza kama mtu amekubali alafu utekelezaji ukawa zero. Mwisho watu wanasema kwa nini alikubali? Wachungaji mnafahamu, mnaweza kuchagua watu wakawa viongozi, wazee wa kanisa, mashemasi, sijui kina nani. Mtu anakubali, utakuwa tayari? Ndio. Lakini kila mkiweka vikao vya viongozi hafiki. Yeye ni excuse kila wakati. Samahani mchungaji, lakini usijali, tuko wote kiroho. Sisi hatukuchagua kiroho chako. Sisi tulikuchagua wewe na kiroho chako. Uwe unahudhuria vikao, tunapata mawazo. Unatuletea vikao vina viroho. Utakuwa kwenye praise. Yes. Mazoezi saa 11 haonekani. Mnampigia simu, lakini tuko wote kiroho. Hicho kiroho chako tutakifundisha nyimbo kweli? Yaani umekubali lakini sio kutii. Amen. Kwa sababu tulisema kutii ni utekelezaji wa kile ulichokikubali.
Sasa mwanadamu ni mwepesi wa kukubali. Mwanadamu huwa hakatai. Ndio maana hata sisi wenyewe tuko na mashaka sisi kwa sisi. Mtu akikwambia tuonane saa 5 kamili, utasikia kweli eh? Kwa sababu una mashaka naye kwamba hiyo saa 5 kweli atafika kweli. Kwa hiyo tukasema sasa, kitu gani kinafanya watu wengi wanakubali lakini wanashindwa kutii? Maana yake kuna kitu hapo katikati kinachokukwamisha usifikie level ya kutii. Wewe umeishia hapo kukubali, lakini sio kutii. Kitu gani kinakufanya usifikie level ya kutii? Ndio nataka leo tujaribu kuchambua mambo machache leo, kesho, na ili tuendelee. Na nisema safari hii nitaenda polepole, sitarusha mawe, yakiniponyoka ni kidogo sana. Amen. Kwa sababu nataka kakasomo kakae, uone tatizo lako liko wapi, wapi unapokwama. Kwa sababu mpaka umefika hapa kanisani umekubali. Umekubali kumfuata Yesu. Umekubali kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi. Umekubali kuwa mfuasi wa Kristo. Umekubali kumwabudu Mungu aliye juu. Umekubali. Hai sasa kukubali peke yake haitoshi. Lazima uvuke level ya kutii. Yaani utoke kukubali ufikie kwenye kutii. Sasa leo angalia makanisa yanavyojaa kila Jumapili. Makanisa yanafurika. Jumapili asubuhi ni kupishana, hawa huku Deliverance, hawa Assemblies, hawa si Anglican, hawa Roma, hawa kila mmoja, yani tunapishana tu, hey, ibada njema, hey. Alafu unashangaa tena jioni baa nako kumejaa. Sasa unajiuliza, hii ina maana unakuta sura zingine ni zile zile ulizokutana nazo zinasema hey, ibada njema, ziko baa zimezungusha hapo. Unajiuliza hawa ni mapacha? Unasema lakini wawe mapacha mpaka gari. Hizi si gari za namba niliona. Ma witch doctor wako wengi. Amesema wapi? Maana mimi sijataja kokote. Sio kaanza oh, alikuwa anaangalia kama vile anaangalia mpakani mwa ziwa Victoria. Sijasema mimi. Sijataja Mombasa wala sijataja wapi. Sijataja kokote. Amen. Lakini ni wapi hapa Kenya ambako mnaujua wachawi ni wengi? Mbona kama nimesikia mtu anasema ki ni nini? Mnamaanisha nini? Eh? Kisii? Hamna bwana. Kisii ndio wanasema huko. Wamesema ki. Hapo kwa kweli mimi sijakubaliana. Kisii kuna marafiki zangu sio wachawi. Wala hata hawako, wako kina Bishop Nyerioko huko. Wako vizuri. Kwa hiyo kitu gani kinafanya wewe unafika mahali unakubali? Kwa sababu nimesema kukaa kwako kanisani umekubali. Lakini nini kinakukwamisha kuvuka kwenda kutii? Ukisoma kitabu kile cha Nehemia, wasomaji wa Biblia, Nehemia mlango ule wa 4. Amen. Nehemia mlango wa ngapi? Wa 4. Tusome ule mstari michache, lakini wewe unaweza wale wanaoandika unaweza kaandika toka mstari wa kwanza mpaka 23. Lakini hatutaisoma yote, nisome tu mstari ile ule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ili tupate ile kitu nataka nikiseme. Lakini habari yenyewe iko mlango mzima wa 4. Umeshafika pale? Vijana wetu wametuwekea, wako vizuri sana, wako smart. Mchungaji huko na watu smart. Wanafanana na wale wa utawala pale Deliverance. Si wanafanana nao baba?
Wanajitahidi. Wako vizuri, safi sana. Nehemia. Sema tu Nehemia hajapatikana kirahisi. Okay, yuko hapo. Mstari ule wa kwanza. Anasema lakini ikawa nani huyo? Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akafanyaje? Akafanyaje? Akaingiwa na nini? Alafu akafanyaje? Akawadhihaki ambao wanataka kujenga nini? Kwani yeye ulikuwa unamuhusu nini? Jana nilisema wako watu wanaweza kukuchukia bila sababu. Utasikia tu mimi na wewe damu zetu haziendani. Sasa unamuuliza, kwani mimi nimetaka nikuongezee damu? Yeye anakuchukia bila sababu. Anayetaka kujenga ukuta hapa ni nani? Ni Nehemia. Nehemia na wenzake ndio wamejipanga kujenga nini? Kujenga ukuta. Lakini huyu Sanbalati na mwenzake Tobia ambaye tutamkuta hapo chini, wao walianza vita ya kupambana na Nehemia. Hivi walikuwa wanahusika nini? Kwa sababu aliyekubali na kutii ni Nehemia. Ndiye aliyekubali, aliisikia sauti. Ingawa maandiko hayatuambii alichukua muda gani mpaka kwanza kujenga. Amen. Unanifuatilia? Mstari wa pili anasema akanena mbele za nani? Mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria. Akasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Yaani huyo ni nani huyo? Yaani anajaribu kudhihaki. Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Hali basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angefanyaje? Neno yenye kuanzisha vita ndani yako. Nakumbuka siku moja nilikuwa nasafiri. Wale waliofika Tanzania kama Pastor Kokonyo wanaelewa, kutoka Shinyanga kwenda Mwanza. Nilikuwa natoka Shinyanga naenda Mwanza. Nimetoka tu kwenye mji wa Shinyanga naenda Mwanza. Mbele kidogo nikamkuta mama mmoja amekaa kwa huzuni sana. Unajua mtu ambaye ana shida anaonekana tu. Amekaa pale kwa huzuni. Alafu nikasikia sauti inaniambia simamisha gari. Vita ikainuka. Nisimamishe kwa sababu gani? Akasema simamisha ukamsikilize yule mama. Nitasikiliza wangapi huko barabarani huko? Niambia simamisha gari. Tukabishana bishana, nikaenda kama kilomita 1. Nikaona sina amani. Yaani nikasema huku nakokwenda naenda kutafuta matatizo. Ngoja nirudi. Nimejiongezea mafuta ya kwenda kilomita 1 na kurudi. Hizo kilomita ngapi? 2. Nikafika pale nikamsikiliza mama. Kama mama, kuna shida gani? Akasema mwanangu, kilichonitoa nyumbani kuja hapa barabarani, nyumbani sina kitu chochote. Watoto wanalia njaa. Kwa nikiwaangalia nasikia maumivu. Nikaona nitoke mbele yao nije nikae huko barabarani. Twenyewe tuwe tunalia huko nyumbani. Kwa sababu sina hata chochote. Moyoni nasikia mtafutie chakula huyu mama. Nafsi inaniambia wewe uko safarini, ili gari inahitaji mafuta na hujui hata uko mbele. Gari hutaki kusafiri bila hela. Chochote kinaweza kikatokea. Huyo muombee tu Mungu afungulie milango. Unajua kwa wachungaji tunakimbilia maombi kama kichaka. Lakini kumbe sio kila mtu anahitaji maombi.
Kuna wengine wanahitaji utatuzi wa kawaida. Kwani wakati Yesu anahubiri majamaa yana njaa, aliwaombea? Alifanyaje? Akasema wanafunzi hawa wahitaji maombi, wanahitaji chakula. Wanafunzi wakasema, mzee, sisi wenyewe hapa tuna visamaki vichache na vimikate, wape wachanganye miguu wakatafute chakula mjini. Akasema wapeni nyie. Wakasema huyu anaelewa tunachosema. Hata sisi wenyewe hapa tunaogopa kula mbele yao, visamaki havitoshi. Yesu anasema wapeni, leta tuwaombee. Akaleta vile vyakula akaviombea, akamwambia wagawanyeni, wakusanyeni watu wakae makundi makundi, tuwape. Yesu akusema pokea kushiba, aliwapa chakula. Kuna matatizo mengine hayatatuliwi kwa maombi, yanatatuliwa physically, sio spiritually. Sio kila kitu na kiroho rise. Usiende kutafuta hii vocabulary according to Mgogo. Yaani kuna vitu watu wanavirohorize ambavyo sio vya kiroho. Amen. Ndio. Wachungaji ni mashahidi. Kuna watu wanakuja kwenye ofisi zetu wanahitaji usaidizi. Anasema ndoa yangu inasumbua, ndoa yangu iko kwenye shida, yani tuko kwenye matatizo mchungaji. Watu wengine kabla hujamuombea, muulize swali la ufahamu. Muulize, nyumbani kuna unga? Nyumbani kuna maharage? Kuna mafuta? Kuna mchele? Akisema vipo, ndio mumtafute shetani. Yaani kuna watu wengine hawana shetani kabisa, wala hata kapepo hakapo, wala hata connection na shetani haipo, isipokuwa mule ndani wana kitu kinaitwa njaa. Nawaambiaga siku zote, yaani njaa ikiingia kwenye nyumba, upendo unaisha. Ngoja nikwambie ukweli. Ukiona watu wanaitana sweet, honey, my sweetheart, my nani, nyumbani kumeeleweka. Amen. Ukiona watu wanaagana na mume wake, mwa, see you then, wameshiba. Sausage zimeliwa, mikate imeliwa, burubendi zimehusika, peanut ziko hapo. Wanaume mko hapa? Hivi kama ndani huna chochote, unapoondoka nyumbani unaaga? Hatuagi. Yaani kama huna chochote kwa pocket, hatuagi, hatumwagi bibi yako. Yaani unakuwa kama unajinyosha pale nje, unajinyosha unaambaa na ukuta na wall. Mama nasema alikuwepo hapa nje, sijui ame, kwa sababu unaagaje chakula hakipo. Na wamama wana swali moja ambalo hatulipendi. Ukisema bye, see you, see you, unaniachaje? Kwa sababu wanawake wengi kasoro hawa walioko hapa na wamama mlioko hapa, mkawaambie wenzenu, maana nyie hamna shida hiyo. Wamama wengi kasoro hawa hawaamini kama mwanaume anaweza kuishiwa hela. Hawaamini. Kasoro nyie mlioko hapa mnaamini. Mkawaambia wale wenzenu, mkawaambia wenzenu kwamba mwanaume kuna wakati anaishiwaga fedha. Ukiona unamwomba hela anajikuna wakati hawashwi, anajikuna kichwa wakati kiko sawa. Nyamaza, potezea, ingiza ajenda nyingine. Usikazane tu hapo nimesema hela. Okay. Kwa hiyo ulikuwa unataka mangapi hivi? 1000. Oh. Okay. Ukiona hivi ujue mwanaume hana hela. Ingiza ajenda nyingine, useme hivi kule Nairobi naona kama mawingu, sijui kutakuwa na mvua. Tumbukiza ajenda, poteza mzee wa watu akae sawa. Sasa wewe unambana, utafikiri yupo Central kituo cha polisi. Wako wa mama hawaamini kama mume wake hana hela. Hawaamini. Wanajua wakati wote hela zipo. Ukisema huna, sema wapelekee unaowajali. Wapelekee. Yaani naamini wewe zipo. Ndio maana kuna wakati Ukienda kuoga bafuni anakuja kusearch kwa trouser yako. Aone uliposema huna kweli. Ana search, ana search, anakuta hamna kitu. Sasa sijui atakuwa akaweka wapi. Sio kwamba huna. Ni wamama hawa tu walioko hapa ndio wanaamini kwamba waume zao kuna wakati wanakosa hela. Kwa na watumeni wamama, kawaambieni wamama wenzenu wale wa kule nje kwamba kuna wakati mwanaume hali na bana, unakuwa huna kitu, lakini ujue ni mapito. Na ni vile wanaume tulishapeana mikakati kwenye vikao vyetu wanaume kwamba usikiri huna hela. Ndio maana ukileta wazo, sikwambii sina hela, nakwambia hilo ngoja tuliangalie kesho. Leo kesho tutalishughulikia hilo, halina shida. Kumbe hela sina. Sasa leo watoto walitamani kula nyama. Hizi nyama nazo kuna wakati mwingine sio nzuri sana. Yaani wakati mwingine vizuri kula mboga za majani, hizi sukuma hizi nini, zinaongeza vitamini C. Kwa hiyo hata corona ikija inadunda tu. Kwa hiyo wacha pika leo sukuma hizi nyama tutazikuta mbele. Sikwambii sina hela. Tulishakubaliana kwenye vikao usikiri huna hela. Amen. Uliwahi kwenda na mama shopping ukategemea atachagua vitu vya kawaida, na hawa wenzetu hawa hawaangalii kwamba bajeti yako ikoje. Macho yako kwa hivi ya gharama. Utasikia ili gauni ili. We, shilingi ngapi? Sio bei, 50,000 tu. He. Na kumwambia huna, itabidi utunge Kiswahili cha faster. Naambia lakini hili magauni kama haya kwa watumishi. Kuna mtu mmoja alisema haya sio ndio wanavaga Freemason. Tuwe makini sana haya. Maana kumwambia huna uwezo wa kununua, hata kuona kabisa ameolewa na mwanaume aliyechoka. Kwa nini nimwambie lakini hili ni sawa lina gharama, lakini sidhani kama litakutosha. Achana nalo. Ngoja twende. Hili hapa vipi? Unaona hii 5,000. Hii vipi hili hapa? Lakini usipendi. Sasa hilo ndio kwako litakutoa chicha, yani hili. Kumbe ndio bajeti yako imeishia hapo. Tulikubaliana kwenye vikao kwamba usisemeje? Usiseme sina hela. Mwanaume huko hapa. Usiseme huna hela. Tumia saundi yoyote ya kutoka kwenye hiyo. Haleluya. Kwa hiyo yule mama nikajua huyu hahitaji usaidizi wa maombi. Mimi eti namwambia tutakuombea mama, Mungu atafungua njia. Njia ndio mimi sasa. Njia ipi tena? Mimi ndio njia ya kutoka kwa huyu mama kwenye njaa. Nikasema we mimi nikajitetea tetea hapo. Si unajua kuna wakati unamhubiria na Mungu kwamba Mungu, kwanza hata we mwenyewe ungekuwa wewe kwenye hii situation, hata ungekuwa wewe uko safarini, uko na gari, hela ndio hizi, ungekuwa wewe. Sina wewe ungekausha. Kwa hiyo hii tusameheane, nikaondoa gari. Nikaenda kilomita 20 sina amani. Nikajua nako kwenda sasa ndio matatizo zaidi. Nikageuka. Nimekula mafuta ya kilomita 20. Maana yake kurudi mpaka pale 20 zingine. Kwa hiyo ni kilomita ngapi? 40. Zile pesa za hayo mafuta si zingetosha kuongezea kwa huyo mama. Ubishi mwingine haulipi. Nikarudi mpaka kwa huyo mama, nikamkuta na yeye yuko pale pale. Nikamwambia mama, nikukute hapo. Nikakimbia nikarudi mjini. Nunua vitu vya kula, nunua, beba mfuko nikaweka kwenye gari. Nikamchukua mama pale. Nikasema hata nikimtulia mzigo hapa kubeba hata uweza. Najua mtu ambaye hajashiba, nguvu hazipo. Nikasema nafanyaje? Mama, barabara inapita. Akasema wanaendaga na ng'ombe, yale magari ya ng'ombe yale. Akasema wanapitaka kule. Nikasema kama gari ya ng'ombe linapita na langu linaweza. Kaambia twende. Kapanda, tunaenda. Mama anatetemeka, haamini tunaenda nyumbani au tunaenda wapi. Tukafika mpaka pale nyumbani. Tukashusha mizigo. Yule mama nikamwambia hii vitu. Sasa anavyovitoa mle ndani, anaona michele, anaona vitu gani, Mama kaanguka nalia, nikasema oh, huyu tena matatizo mengine. Nikageuza gari, nikamwacha hapo. Sasa tumeenda, nimefanya mkutano kule, nikamaliza, nikasikia sauti inaniambia usingeshinda ule mtihani kuna kitu ungekikosa. Nikasema kitu gani? Nikawa napigiwa simu Marekani, wananiambia utakuja, tumekuandalia, ndio tulikuwa tumekaa kikao hapa, wamepitisha jina lako, wewe ndio uje. Tumekaa kikao hapa. Sasa tunaomba, tunakuuliza una nafasi? Jamani, nyie wote ni wahubiri, utakataa kwenda Marekani kweli? Jamani, tuache unafiki. Utakataa kwenda Marekani sasa? Ndio wakaniambia, na kama mambo yatawezekana utahubiri state 8 Marekani. Angalia jirani yako, mwambie umewahi kufika au unapasikia Marekani? Alafu sauti ikaniambia visa yako alikuwa nayo yule mama. Yaani usingefanya Marekani ungepasikia. Wale waliokwenda Marekani wanajua ni rahisi kuingia mbinguni, lakini sio Marekani. Mbinguni unatubu tu, Yesu akikusamehe unaenda. Hii sio Marekani. Marekani watakufuatilia mpaka wajue uzao wako. Hakuna yoyote aliyewahi kwenda akapotelea huko. Ndio ni shida. Lakini nilipokwenda ubalozi wa Marekani, waliniuliza maswali mawili tu, maana visa yangu alimaliza yule mama. Maswali mawili tu, unaenda kufanyaje? Mikutano kuhubiri. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa Tanzania? Okay, come tomorrow take your visa. Hey. Mimi nimeunganisha Kiswahili Kiingereza chetu cha Tanzania cha kuunganisha na zote kwamba wakiniuliza hivi nitauliza hivi.